Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Spika wa bunge la wawakilishi Marekani amkaribisha tena rais kutoa hotuba ya hali ya taifa. Rais wa Venezuela aishutumu Marekani kujaribu kuiba kiwanda chake cha mafuta. Hujambo, naitwa Mary Mgawe. Karibu katika Duniani Leo moja kwa moja kutoka Washington DC. Shirika la kimataifa la Transparency International limetoa ripoti inayoonyesha hali ya ufisadi duniani. Mataifa ya Tanzania na Rwanda yametajwa kufanya vizuri katika mapambano ya rushwa. Rwanda imetajwa kufanya vizuri zaidi kwa kuwa na pointi 56 ikiwa katika nafasi ya 48, wakati Tanzania ikiwa katika nafasi ya 99 imepata pointi 36. Ripoti hiyo inaonyesha kwamba Tanzania na Rwanda zilipiku Kenya na kufanya vyema zaidi katika kipindi cha mwaka mmoja. Hii ni licha ya serikali ya nchi hiyo kutangaza kwamba imeimarisha vita dhidi ya ufisadi. Ripoti hiyo pia imebaini kuwa Kenya imeshuka kwa pointi moja kutoka mwaka jana ambapo ilikuwa na pointi 28, huku mwaka huu ikiwa na pointi 21 na kushika nafasi ya 144 katika ripoti hiyo yenye nchi 180. Uganda imepata pointi 26 na kuchukua nafasi ya 149. Burundi iko katika nafasi ya 170, huku Sudan Kusini ikiwa katika nafasi ya 172 ikiwa na pointi 16. Transparency International hutumia vigezo ambapo sifuri ndio inayofanya vizuri zaidi huku 100 ikiwa ndio nchi iliyozorota zaidi katika nyanja hiyo. Mwenyekiti wa taasisi hiyo Ferreira Rubia amesema kuwa jinsi demokrasia inavyokita mizizi kwa baadhi ya nchi ndivyo uwezekano wa nchi hiyo kufanya vyema katika orodha hiyo ya nchi fisadi zaidi duniani. Denmark na New Zealand zinaongoza kwa nchi zisizo na viwango vya juu vya ufisadi, lakini nchini nchi fisadi zaidi ni pamoja na Somalia, Sudan Kusini na Syria. Hizi kama unavyojua ni nchi ambazo zimekuwa katika vita vya aina moja au nyingine, ikiwa ni ishara kwamba misukosuko ya ndani ya nchi inaathiri sana vita dhidi ya ufisadi. Hatimaye Rais Donald Trump atapata fursa ya kutoa hotuba yake ya hali ya taifa Februari 5 mbele ya bunge la Marekani baada ya kupata mwaliko kutoka kwa spika wa baraza la wawakilishi Nancy Pelosi. Hotuba hiyo ya kila mwaka iliingiliwa na siasa za mvutano wa kufungwa kwa baadhi ya shughuli za serikali pale viongozi hao wawili walipobishana na spika kumtaka rais airishe hotuba yake ambayo awali ilipangwa kutolewa leo. Ni moja ya matukio makubwa ya mwaka katika siasa za Marekani ambapo rais hutumia hotuba hiyo mbele ya mabaraza ya seneti na wawakilishi kueleza hali ya taifa, zaidi mafanikio yake kisiasa katika kipindi cha mwaka uliopita. Katika hotuba hiyo, Rais Trump anatazamiwa kuzidi kuzungumzia umuhimu wa kujenga ukuta baina ya Marekani na Mexico, kitu ambacho Wademokrat wangali wanakipinga. Maafisa wa White House wanasema Rais Trump anataka kuepuka kufungwa tena kwa serikali, lakini bado anataka kutekeleza ahadi yake ya kujenga ukuta.
That's not the goal. The goal is border security.
Lengo ni usalama wa mipakani na kulinda Wamarekani. Kimsingi tunatazamia Wademokrati watatumia wiki hizi tatu kufanya majadiliano ya maana ambayo yatamaliza tatizo hili.
Wiki iliyopita Rais Trump alitia saini mswada wa kufungua shughuli za serikali kwa wiki 3 ili kutoa nafasi kwa pande zote mbili kujadiliana kuhusu usalama wa mpakani. Na Rais Nicolas Maduro wa Venezuela ametuhumu Marekani kwa kujaribu kuiba kiwanda chake cha kusafirisha mafuta cha Marekani Citgo, ambacho ndicho rasilimali muhimu kabisa ya kigeni ya taifa hilo lenye utajiri wa mafuta. Harrison Kamau anatuarifu zaidi juu ya mvutano wa kisiasa unaoendelea kati ya mataifa haya mawili.
Robaron la Serie del Caribe que estaba lista para hacer en Barquisimeto.
Rais Maduro alihutubia taifa kupitia televisheni ya taifa saa chache tu baada ya mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani John Bolton kutangaza vikwazo vipya dhidi ya chombo kikuu cha kuipatia fedha Venezuela, mwanachama wa OPEC, kampuni yake ya mafuta. Maduro amesema nchi yake itachukua hatua za kisheria kujibu vikwazo hivyo.
Ha dado las instrucciones precisas.
Wakuu wa PDVSA tayari wanatathmini hatua hizo, na sisi tutachukua hatua zote za kisheria, kisiasa, kiufundi na kibiashara kulinda maslahi ya Venezuela.
Hatua ya Marekani ni katika juhudi za kuibana serikali ya Venezuela, Huku ikimuunga mkono kiongozi wa upinzani Juan Guaido aliyejitangaza rais wa muda. Akitangaza vikwazo hivyo, waziri wa fedha wa Marekani Steven Mnuchin amesema lengo ni kuzuia serikali ya Maduro kuendelea kuiba mali ya Wavenezuela.
Today, Treasury took action against
Wizara ya fedha hii leo imechukua hatua dhidi ya kampuni ya taifa ya Venezuela ili kusaidia kuzuia kuendelea kupora mali ya Wavenezuela na rais wa zamani Maduro. Tutaendelea kutumia vyombo vyetu vyote vya kisiasa na kidiplomasia kumuunga mkono kaimu rais Guaido.
Rais Maduro amesema vikwazo hivyo vinakwenda kinyume cha sheria za uhalifu na kuchukuliwa kipekee. Muda mfupi kabla ya vikwazo kutangazwa, Guaido alisema bunge litataja wakurugenzi wapya wa bodi ya utawala ya kampuni hiyo na matawi yake ya Marekani ya Citgo. Akihojiwa na kituo cha televisheni cha Telemundo, Guaido amesema hataki uingiliaji kati wa kijeshi na kutoa wito kwa wanajeshi kutowashambulia waandamanaji.
A esos soldados le pedimos simplemente.
Kwa ufupi tu, tunawaomba wanajeshi kujiweka upande wa katiba, kwamba hawatafyatua risasi kwenye maandamano ya amani wala kuwakandamiza vijana wanaopigania uhuru wao.
Guaido amemtaka Maduro kuacha madaraka ili kuruhusu uchaguzi wa haki kufanyika, huku Maduro akiapa atabaki madarakani akisaidiwa na Russia na China zilizozuia juhudi za serikali yake kulaaniwa na Umoja wa Mataifa.
Bilionea ambaye amepata utajiri wake kupitia kuuza kahawa anafikiria kufanya maamuzi ya kugombea urais wa Marekani kama mgombea huru. Howard Schultz, mkuu wa kampuni ya Starbucks, anasema huenda akampa changamoto Rais Donald Trump na mteule wa Democrat, akiazimia kufanya hivyo nje ya mfumo wa vyama viwili vikuu nchini Marekani. Trump, ambaye baadhi ya wachambuzi wanasema huenda akanufaika na kugombea kwa Schultz, ameandika katika ukurasa wake wa Twitter kwamba tajiri huyo hana nguvu za kugombea urais. Mwakilishi maalum wa Marekani katika mazungumzo ya maridhiano ya Afghanistan amesihi afanyike mazungumzo ya moja kwa moja kati ya Taliban na serikali ya Kabul, wakati akithibitisha taarifa katika rasimu ya makubaliano ya amani yanayolenga kumaliza vita vya miaka 17 katika nchi hiyo. Zalmay Khalilzad alisema siku ya Jumatatu mjini Kabul kwamba sera ya Marekani ni kufanya mazungumzo na Afghanistan. Rais wa Afghanistan Ashraf Ghani pia amelitaka kundi hilo la waasi kuanza mazungumzo makini na serikali ya Afghanistan. Shirika kubwa la mawasiliano la China Huawei limekanusha mashitaka ya uhalifu dhidi ya kampuni hiyo iliyowasilishwa na Marekani ikidai wamehusika na ubadhirifu wa fedha na utaalam wa wizi kutoka Marekani. Huawei ilisema katika taarifa yake Jumanne kwamba kampuni hiyo na kampuni zake tanzu zinakanusha kufanya kitendo chochote cha uhalifu na hawana habari ya makosa yoyote kufanywa na Bi Meng na kuamini kwamba mahakama za Marekani zitafikia uamuzi huo huo. Na wabunge wa Marekani pamoja na viongozi wa udhibiti wa nyuklia wanatarajiwa kufanya mkutano na waandishi wa habari hii leo kuzungumzia kuweka ukomo kwa mamlaka ya rais wa Marekani kuweza kufanya maamuzi ya shambulizi la nyuklia. Senata wa Massachusetts Edward Markey Mdemokrat na mbunge Mdemokrat Ted Lee wa California wanatafuta njia za kumzuia rais wa Marekani Donald Trump au rais mwingine yoyote kufanya maamuzi ya kufanya shambulizi la nyuklia bila ya tangazo la vita kutoka bungeni.
Naam, na Syria na Iran zimetiliana saini mikataba 11 na makubaliano mengine ya maelewano ikiwemo mkakati mpya wa muda mrefu wa ushirikiano wa kiuchumi baina ya Damascus na mmoja wa washirika wake wa karibu katika vita vya wenyewe kwa wenyewe ambavyo vimeharibu nchi. Shirika la habari la Sanaa limeripoti kwamba mbali na uchumi, makubaliano hayo yanalenga utamaduni, elimu, miundombinu, uwekezaji na makazi. Katika suala la miundombinu, nchi hizo zitashirikiana katika kuboresha reli na bandari zake. Pia kuna dazani za miradi ya kilimo na mafuta itakayohusishwa katika makubaliano hayo. Makubaliano hayo yametiwa saini wakati makamu wa rais wa Iran Eshaq Jahangiri alipotembelea Damascus hivi karibuni. Vita vya wenyewe kwa wenyewe vimeharibu uchumi na miundombinu ya Syria, huku Umoja wa Mataifa ikikadiria kuwa uharibifu uliotokea unaweza kugharimu takriban dola bilioni 400. Waziri Mkuu wa Syria Imad Khamis amesema ilikuwa ni ujumbe mzuri kwa dunia kuhusu ushirikiano wa Syria na Iran.
Na jamii mbalimbali za barani Afrika zimeanza shughuli za kufuatilia na kurejesha kumbukumbu zilizochukuliwa na kufichwa katika mataifa ya Ulaya. Huko Kenya, jamii kadhaa zinafuatilia kumbukumbu zilizothaminiwa na kurejeshwa katika kumbukumbu za kitaifa au kurejeshwa tena katika jamii zinazomiliki. Mwandishi wetu Salma Mohamed amezungumza na baadhi ya viongozi wanaoongoza juhudi za kurejesha kumbukumbu za bidhaa za kitamaduni.
Kenya ni miongoni mwa mataifa mengi barani Afrika ambayo vifaa vyake vya kitamaduni vilichukuliwa miaka ya nyuma na kuwekwa Ulaya. Miongoni mwa turathi hizi ni ala za mziki wa kitamaduni, fenicha, zana za vita na pia mavazi. Kumbukumbu hizi zilitwaliwa nyakati za ukoloni, vita vya kwanza vya dunia na ziara za watalii wanaozuru bara Afrika. Jamii ya Wamijikenda katika pwani ya Kenya ilipoteza kumbukumbu hizi kwa jina vigangu. Vigangu vilitumiwa kutambulisha makaburi ya watu mashuhuri katika jamii. Takriban vigangu 181 vinasemekana kuhifadhiwa katika kumbukumbu nchini Ufaransa. Baadhi ya turathi hizi zilipatikana Los Angeles, Marekani na kurejeshwa Kenya, japo havijawafikia wenyewe.
Ni kazi ngumu. Kwa mfano, lazima utume maafisa wa Kenya waende wakaziangalie zile turathi na waseme ni hizi na hizi, na tulivyokisia kutahitajika kama milioni 10, shilingi za Kenya milioni 10 kufanya hayo mambo. Sasa hizo hela hatujaweza kupatiwa na Treasury mpaka sasa hivi.
Sasa jamii ya Wapokomo nao wanadai walipokonywa ngoma yao ya kipekee maarufu ngaji. Wazee hawa wa Kipokomo wanasema ngoma hii ambayo haionyeshwi waziwazi kwa umma imefichwa Uingereza. Wanaiomba serikali ya Uingereza kuiregesha.
La muhimu ni kuwa Kijo ndio ilikuwa serikali ya Mpokomo, na kazi yake kubwa ni katika hali ya kudumisha sera za sheria inayomiliki Mpokomo.
Kuna kumbukumbu ambazo bado zinatafutwa ikiwemo kichwa cha kiongozi wa jamii ya Kalenjin Koitalel Arap Samoei ambaye inadaiwa kimefichwa Uingereza. Tayari mataifa kadhaa barani Afrika kama vile Ghana, Nigeria, Benin na Mali yamefanikiwa kurudisha kumbukumbu zao vilivyochukuliwa kwao. Serikali ya Kenya inahitaji zaidi ya dola 100,000 kurudisha turathi zake. Jamii kwa ushirikiano na idara ya kumbukumbu za kitaifa zimezidisha juhudi kupata vifaa hivi muhimu katika tamaduni za Kiafrika. Vifaa hivi vitatumiwa kuunganisha taifa kando na kuhifadhi historia. Salma Mohamed, VOA, Mombasa.
Msafara wa kundi la karibuni la wahamiaji wengi wanaotoka Amerika ya Kati ambao walikuwa waje hapa Marekani wamewasili Mexico City ambapo wamepatiwa makazi ya muda kwenye uwanja wa michezo. Serikali ya Mexico City imeripoti jana kwamba wahamiaji 1,050 kutoka Guatemala, El Salvador, Honduras na Nicaragua wamepatiwa hifadhi kwenye uwanja wa michezo wa Jesus Martinez. Katika hifadhi hiyo ya muda, wahamiaji pia watapatiwa chakula, huduma za afya na mavazi ya kuwalinda dhidi ya viwango vya juu vya baridi mjini humo. Wahamiaji wengi wanatarajiwa kupumzika kwa siku chache na kuendelea na safari yao kuja Marekani. Kwa mujibu wa sera ya uhamiaji ambayo inahusu mikataba ya kumlinda mhamiaji iliyotangazwa Desemba 20 mwaka jana, Marekani itawarejesha wahamiaji ambao si wa Mexico waliovuka mpaka kuingia Marekani, watarudishwa Mexico ambako watasubiri wakati maombi yao ya hifadhi yatakaposhughulikiwa na mahakama za uhamiaji hapa nchini. Kimsingi, wanaomba hifadhi hupewa haki ya kubaki nchini Marekani wakati kesi zao zinaposhughulikiwa na maamuzi kutolewa na jaji wa mahakama ya uhamiaji. Lakini idadi kubwa ya kesi zaidi 800,000 za uhamiaji inamaanisha kuwa utaratibu huu huenda ukachukua miaka kadhaa. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Usiondoke kando ya televisheni yako. Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Spika wa bunge la wawakilishi Marekani amkaribisha tena rais kutoa hotuba ya hali ya taifa. Rais wa Venezuela aishutumu Marekani kujaribu kuiba kiwanda chake cha mafuta. Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mji wa kusini mwa India wa Kochi ulioko jimbo la Kerala ni moja ya mji wenye ubunifu mkubwa zaidi duniani katika matumizi ya nishati ya jua. Mradi huo ni uthibitisho wa azma ya India kuongeza uzalishaji wa nishati ya jua na kupunguza uchafuzi wa mazingira. BMJ Muriithi anatuarifu zaidi.
Abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Cochin huwa wanaviona vifaa vya kuzalisha nishati ya jua vilivyoenea kila pembe, kwenye barabara, kwenye maeneo ya kuegesha magari na kadhalika, vinavyotoa nishati kwa uwanja huo ambao ni wa saba kwa viwanja vyenye shughuli nyingi zaidi nchini humo.
Tunazalisha umeme wote unaohitajika kwa kipindi cha saa 10 majira ya asubuhi. Nishati inayobaki inatumika usiku.
Mradi huu ulianzishwa wakati mamlaka ilipokuwa ikitafuta njia mbadala za kupunguza gharama ya umeme. Tashwishi zilizokuwepo kuhusu iwapo chanzo mbadala cha nishati kingegharimu kiasi kikubwa cha fedha.
We get back our investment in less than
Tutapata fedha tulizowekeza hapa katika kipindi cha miaka 6, uwekezaji ambao nimekuwa nikifikiria ni mzuri, na katika kipindi cha miaka 25 ijayo kila mtu atafaidika.
Baada ya kutambuliwa kama uwanja wa kwanza wa ndege ambao unatumia nishati ya jua kwa shughuli zake mnamo mwaka wa 2015, uwanja huu umekuwa ukijitahidi sana ili kuhifadhi taji hilo. Mahitaji ya nishati yanaongezeka kila uchao kwenye uwanja ambao uko katika mji mkuu wa jimbo la Kerala na ndiyo barabara kuu kama kiingilio cha watalii. Vifaa vya kuvuta nguvu ya jua vimeenea kila mahali. Makadirio yanaonyesha kwamba kupungua kwa hewa chafu katika kipindi hicho cha miaka 25 kutakuwa ni sawa na faida inayopatikana kwa kupanda miti milioni 3. Cha ziada ni kwamba pia ulimaji wa mboga unafanyika chini ya vifaa hivyo vya kuvuta nguvu ya jua.
They have a demonstration effect also. So many.
Watu wengi hupitia uwanja huu na wanapoona kwamba ni nguvu ya jua inayotumiwa, inamaanisha kwamba ni jambo zuri la kuigwa.
Mradi huo pia umeanza kuvutia baadhi ya nchi za Afrika.
We have signed an MOU with the government of Ghana.
Tumetia saini makubaliano na serikali ya Ghana. Kuna timu iliyotoka Liberia iliyotaka tuisaidie kusambaza nishati ya jua nchini kwao, hususan kwenye sekta ya viwanja vya ndege.
Uwanja wa ndege wa Cochin unaonekana kama mfano wa jinsi ambavyo nishati ya jua inavyoweza kutumiwa sio tu majumbani na maofisini, lakini pia kwenye miradi mikubwa katika nchi ya India ambayo imejaa nguvu za jua. BMJ Muriithi, Sauti ya Amerika, Washington.
Na wakati huo basi, uwanja wa ndege wa Mombasa pia unajiandaa kutumia nishati hiyo ya jua pia. Malawi itakuwa ni nchi ya hivi karibuni ya Afrika kuhalalisha uuzaji bangi baada ya hatua kama hizo kuchukuliwa Lesotho, Afrika Kusini na Zimbabwe. Wakati sekta ya tumbaku ambayo ndio iliyokuwa ikiingiza fedha nyingi za kigeni nchini humo kuanguka kutokana na matangazo ya kupinga biashara hiyo. Sunday Shomari anasoma taarifa ya Lamek Masina.
Malawi kwa muda mrefu imekuwa ikitegemea zao la tumbaku ambao ni asilimia 13 ya pato la mtu na asilimia 60 ya mapato ya fedha za kigeni. Lakini wakati bei zimeanguka kwa kilo, wakulima kama Phineas Chimombo amepata tabu.
Mwina mlimi amene ali wochepekerapo ngati ndalama kuno kumudzi.
Kwa kiasi kikubwa wakulima ambao wengi ni maskini wanahangaika kutafuta fedha za kusafirisha tumbaku sokoni, kuuza tumbaku kwa bei ya chini mpaka senti 50 kwa kilo.
Kampeni za afya zimepunguza faida ya tumbaku, kwa hiyo wakulima kama Chimombo wanaliangalia zao la bangi ambalo linatengenezwa bangi na bidhaa nyingine.
Chifukwa ukanguti walima chamba ukangogulitsa.
Wakati mtu anapolima majani ya hemp, kiasi kidogo tu cha zao hilo kinatoa fedha nyingi zaidi kuliko zao lolote mkulima anaweza kulima.
Malawi inaungana na nchi za Lesotho, Afrika Kusini na Zimbabwe katika kutafuta njia za kuhalalisha bangi baada ya miaka kadhaa ya majadiliano. Mwezi Machi, wabunge watafikiria kuhusu muswada wa kuhalalisha bangi kwa matibabu Na bidhaa za hemp.
We are the first in this part of Africa.
Tulikuwa wa kwanza katika kanda hii ya Afrika kujadili suala hili. Zile nchi zilizokuja nyuma yetu tayari zimeshaanza kutoa leseni.
Wanaharakati wa kuzuia madawa ya kulevya Malawi tayari wana wasiwasi kwamba kuruhusu matumizi ya bangi kwa matibabu pia kutapelekea matumizi holela.
Na kwa sababu bangi inatumika sana nchini hivi sasa imehalalishwa, ni kama kuambia vijana wanaweza kuvuta bangi, na hilo ndilo tunaogopa.
Lakini waunga mkono kuhalalisha bangi inaonekana wameshinda mjadala kwamba ni bora kusimamia biashara hiyo na kusaidia uchumi wa Malawi kukua.
Leo katika makala ya afya tunazungumzia kuzuka kwa virusi vya Ebola DRC, eneo ambalo linaelezwa kuwa linadhibitiwa na waasi, na katika baadhi ya maeneo wananchi wana mashaka kuhusu mlipuko huu, ambapo pia ni hatari kwa wataalamu wa afya kufika huko. Khadija Riami anaripoti.
Mlipuko wa Ebola huko Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo umesambaa upande wa kusini mwa nchi katika eneo ambalo ni hatari kwa usalama, shirika la afya duniani WHO limeripoti mwishoni mwa wiki.
The Ministry of Health and WHO and partners have continued to face.
Wizara ya Afya na WHO pamoja na washirika wengine wameendelea kukabiliana na changamoto katika kudhibiti virusi vya Ebola huko nchini DRC. Idadi ya kesi ambazo zimeripotiwa imeongezeka katika wiki za karibuni, hasa kutoka katika maeneo mawili mapya, ikiwa ni pamoja na kituo cha afya cha Katwa ambako timu ya afya zinakabiliwa na kutoaminiwa na jamii. Mlipuko pia umeongezeka upande wa kusini katika eneo la afya la Kayina ambalo ni hatari sana kwa usalama.
Mlipuko ambao ni mbaya sana umesababisha vifo vya watu 439 kati ya watu 713 wanaoaminika kuambukizwa ugonjwa huo, ambapo mapambano hayo dhidi ya Ebola yanategemea kuwafuatilia watu ambao huenda walikuwa na mawasiliano na wagonjwa na wanaweza kuugua na kuusambaza zaidi.
As of 22nd January this year, there have
Kuanzia Januari 22 mwaka huu kumekuwepo na jumla ya kesi 713 za Ebola. Kesi 66 zimethibitishwa, 49 zinashukiwa na idadi ya vifo ni 439. Kwa ujumla idadi ya vifo ni kubwa, ni asilimia 62.
Lakini mlipuko katika eneo la Kongo ambalo linakumbwa na mapigano mara kwa mara linafanya hali iwe ngumu sana kwa wafanyakazi wa afya kuzunguka na kufuatilia wale walioathiriwa na virusi vya Ebola na kusambaza ujumbe jinsi ya kuepuka kuugua Ebola. Kesi nyingi tangu kuanza kwa mwaka huu zimetokea kwenye eneo la Katwa ambako WHO inasema wafanyakazi wa Ebola wamekabiliwa na hali ya kutoaminiwa na jamii na watu wengi wanaougua hawamo katika orodha ya watu wanaoshukiwa kuwa na mawasiliano na wagonjwa wa Ebola.
On sait qu'il y a énormément de défis, que ce n'est pas facile.
Tunafahamu kwamba kuna changamoto nyingi na hili si jambo rahisi, lakini kwa hakika tunataka tuwepo kwenye eneo ili tuweze kutangaza kumalizika kwa mlipuko. Kwa sasa nadhani ni mapema mno kutangaza ushindi. Ni kweli tumepata mafanikio fulani huko Beni kwa sababu hatua zote ambazo tumechukua zimeonyesha matokeo, lakini kwa bahati mbaya tunabaini kesi nyingine zinajitokeza katika maeneo mengine ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC.
Zaidi ya watu 60,000 wamepatiwa chanjo nchini Kongo pamoja na watu 2,500 nchini Uganda, moja ya nchi ambazo zina hatari kubwa ya kukumbwa na Ebola.
Naam, na sasa basi tuungane na Khadija Riami kujua mengi zaidi. Khadija, inaonekana baada ya kutangaza matokeo mazuri huko Beni, sasa kuna maeneo mengine ambayo yamekumbwa na mlipuko huu. WHO inasema ni changamoto gani hasa zinawakabili katika kudhibiti mlipuko wa Ebola katika maeneo haya mapya?
Mary, katika maeneo mawili mapya ni eneo la Katwa ambalo liko Butembo na ni Butembo mjini, na eneo jingine ni Kayina ambayo liko Lubero. Sasa shirika la afya duniani linasema tatizo ambalo wanakabiliana nao, wanasema kuna ugumu wa aina mbili. Ugumu wa kwanza ni katika eneo la Katwa ambako wananchi Hawaamini kwamba kuna mlipuko wa Ebola, hawaamini kwamba kuna virusi. Kwa hiyo sasa wamefanya, wengine wamesababisha hata kuwafurusha wale wataalamu wa afya, na hilo wanasema ni tatizo kubwa. Kwa hiyo lazima kuwepo na juhudi za pamoja kati ya serikali na jamii katika kuhakikisha kwamba wananchi wanaelimishwa, na hawa wananchi wa Katwa wanaamini kwamba hii ni mpango tu wa serikali kusema kuna Ebola kusudi wajaribu kuwatenga zaidi. Alafu katika eneo la Kaina ambayo iko Lubero, huko tatizo kubwa, kuna kundi la waasi la Maimai. Kundi hili kwa kiasi kikubwa limedumaza shughuli za kupambana na Ebola. WHO inaogopa kupeleka wataalamu wake ikiamini kwamba hakuna dhamana ya usalama. Sasa utampeleka vipi mtaalamu huko wakati unajua kwamba kuna tatizo la uasi?
Lakini Wizara ya Afya yenyewe ya DRC inasema nini kuhusiana na hili? Je, kuna mkakati wote ambao umewekwa kufika katika maeneo haya ambayo yanadhibitiwa na waasi?
Wizara ya Afya imesema kwenye eneo la Katwa ambako ni mjini Butembo kuna umuhimu kati ya wadau, jamii, viongozi wa vijiji kujaribu kuelimisha wananchi umuhimu wa kufahamu kwamba tatizo la Ebola ni kubwa na ni la kweli. Lakini licha ya hivyo, wanasema elimu isiwe elimu rasmi, iwe ni elimu jamii, kwamba watu wanakutana kwenye vikundi, wanaelezwa, wanafahamu. Na ili kuonyesha kwamba tatizo hili ni kubwa, dayosisi moja huko katika eneo la Katwa imefunga parokia ya Luotu, na imefunga hii kwa sababu watu wanatakiwa wanapoingia kanisani, kabla ya kuingia kumewekwa sehemu ya kuosha mikono na kujipangusa na kuingia kule ndani. Watu hawataki. Kwa hiyo askofu kasema anafunga taasisi parokia hii mpaka pale ambapo watasema kwamba sasa ni sawa sawa na wanakubali kwamba wanaweza kuingia.
Lakini shughuli
Lakini katika eneo hili la Kaina, Mary, tatizo liliopo ni kundi la waasi la Maimai. Kwa hiyo serikali inasema wakati wanafikiria jinsi ya kujaribu kuwahusisha waasi katika mazungumzo na kuelewa umuhimu wa tatizo hili, kwanza kinachoweza kufanyika ni kuweka vizuizi sehemu mbalimbali, kujaribu kuzuia watu kuingia na kutoka bila ya kuchunguzwa, bila ya kuangaliwa kiafya kama kweli kuna mlipuko au hakuna, au watu wameambukizwa au la. Kwa hiyo kuna matatizo haya mawili ambayo yanajitokeza.
Shukran sana Hadija basi, na kila laheri DRC. Habari za afya zinakamilisha matangazo haya ya Duniani Leo. Naitwa Mary Mgawe na kusituonane tena kesho katika matangazo mengine ya Duniani Leo. Asante sana kwa nasi.